Wabunge wa UDA Gatanga na Kandara Edward Muriu na Chege Njuguna wameunga mkono wakulima wa parachichi na kuwataka kupinga sehemu ya sheria ya fedha ya Ruto 2023 licha ya kuwa waliunga mkono hati hiyo kwa shauku. Wabunge hao wawili waliochaguliwa kwa tikiti ya chama cha UDA chini ya serikali ya Kenya Kwanza waliapa kuwatetea wakulima wao dhidi ya ushuru unaolemea. Wakizungumza katika hafla ambayo wawakilishi wa KRA walikuwa wakiwafahamisha wakulima kuhusu sheria ya fedha ya 2023, maafisa hao pia walitoa mwongozo wa kutumia mfumo wa kielektroniki wa kusimamia ankara za ushuru eTIMS kutengeneza na kuwasilisha ankara. Licha ya hayo, wabunge hao walitangaza kwa udhabiti kukataa kwa kufuata matakwa ya mamlaka ya ushuru. Nikirejelea chapisho mtandaoni, "The mistake is here. Our coffee is taxed, our tea is taxed. Yet maize, fish and sugarcane are not taxed. Last year, Kenya exported avocados worth 20 billion shilling. Someone saw that money and got interested. The KRA chairman hails from Kandara. When I leave this meeting, I will call and inform him that people from Gatanga and Kandara have refused," added Muriu. Finance Act double dealers. Gatanga and Kandara MPs now reject tax levied on farmers. MPs Muriu and Njuguna help farmers chase KRA officers. Farmers required to be on the eTIMS platform by March 1. Muriu and Njuguna all supported the Finance Act 2023. Nikinukuu, "Tunaiambia serikali hatulipi hiyo ushuru wa parachichi, na tumesema na tunakataa wakulima wetu wauawe na kodi hizi. Hiyo maneno tumekataa kabisa," alisema Chege Njuguna. Muriu anayewakilisha Gatanga alidai kuwa uamuzi wa serikali wa kutoza ushuru kwa wakulima wa parachichi ulikuja baada ya mauzo ya nje ya sekta hiyo kuzidi shilingi bilioni 20 mwaka wa 2023. Muturi aliendelea kushutumu mamlaka ya ushuru ya Kenya KRA kwa kutumia ushuru kwa kuchagua, kusamehe bidhaa kama samaki, mahindi na miwa kutoka maeneo maalum. Alisisitiza na nikinukuu maneno yake, "Mkanganyiko huo ni dhahiri. Kahawa yetu na chai hutozwa ushuru, ilhali mahindi, samaki na miwa hazitozwi ushuru. Mwaka jana mauzo ya parachichi ya Kenya yalifikia shilingi bilioni 20, jambo lililovutia hisia. Ukweli kwamba mwenyekiti wa KRA anatoka Kandara sijapotea. Baada ya mkutano huu binafsi nitamfahamisha kuwa watu wa Gatanga na Kandara wanapinga vikali hili." Zidi kufuata na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii, na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.